Well, we all knows vita baridi ambavyo vinavyoendelea, of course ni vita lakini salama kabisa kati ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Majizo, wamiliki wa medias hapa Tanzania. Hapa nazungumzia EFM na Wasafi, sawa eh? Tunafahamu last week, kama wiki mbili hizi zilizopita, tulifahamu tulimwona Diamond Platnumz akiwachukua one of the presenters kutoka katika media ya EFM, right? Lakini pia baadaye tulikuja tukamwona mtu mzima Majizo naye alikuja akamzindua, I mean, kwa Masanja kama mtangazaji wake mpya of course, lakini pia mchambuzi wa magazeti ya asubuhi, sawa eh? Baada ya kuondoka mtu mzima Maulid Kitenge pamoja na Mhando, sawa. Lakini pia basically mtu mzima, I mean, Majizo yeye alisema atabase kwenye kuchukua vipaji vipya scratch from the street, sijui unanielewa, yani wale watangazaji ambao of course watu ambao wamekuwa na talanta lakini wako street, hawajulikani, hawana majina makubwa kihivyo, ndio kitu ambacho yeye mtu mzima, I mean, Majizo ameamua kukifanya. And today guess what, ameamka na telescope namba 2, sawa. Tunafahamu telescope namba 1 aliintroduce pale tu alipokuwa amemchukua mtu mzima Masanja, sawa. And today telescope namba 2 alikuja kuintroduce kupitia katika kurasa za EFM TV pamoja na radio, of course katika page yake pia ya Instagram. Sasa alichokifanya mtu mzima Majizo, aliposti hiyo video ambayo unaiona hapa sasa hivi kwenye screen yako, sawa. Hiyo video inaonyesha kwamba mtu mzima Majizo ameamka, ameenda katika moja kati ya majengo makubwa kuliko hapa jijini Dar es Salaam. And of course ameenda kumfuata mwanakaka ambaye anajulikana kwa jina la Ronald Barnabas, sawa. Kama utakuwa ni mpenzi katika mitandao ya kijamii most especially kule Twitter, utakuwa unamfahamu, ni maarufu kweli kweli. Amekuwa akiibua mijadala mingi, of course amekuwa akikosoa serikali na kuzungumza vitu vingi kweli na kuviweka wisely. So ni mtu ambaye mbase katika mitandao, lakini pia ubongo wake ni mkubwa katika kuchambua na kudadavua mambo, sijui unanielewa. So video inaonyesha kwamba mtu mzima Majizo katoka zake all the way kufika katika huo mjengo hapo na kumchukua mtu mzima Ronald, sawa. Baada ya hapo anamchukua and wanaenda kama a place hivi ambaye ni kamgahawa, wanaweza kujipatia chakula and then kufika sasa hapo katika mgahawa hapo, baada ya tu mtu mzima Majizo kupaki, I mean, pikipiki yake, wanatokea mtu mzima wazee wa mjini wanamkaba hapo na kumchukulia one of his things. Lakini sasa katika kuiba hapa wanakuwa wamemuibia simu fulani hivi, simu ya redio, si unajua zile zina kelele kinoma, wanabidi wamrudie. Kumrudia inabidi wakabe vizuri, wakishamkaba vizuri atakuwa anatoa, I mean, hizo simu, chain and something like that. So hii inaonyesha ni vikwazo gani mtu mzima Majizo wale anapokuwa anawatafuta watangazaji and something like that, vikwazo vikubwa ambavyo amekuwa by the way akikutana navyo, sijui unanielewa. So baada ya hapo wanaingia katika mama ntilie. So ukiangalia maisha ambayo ameishi huyu Majizo ni maisha ya hali ya chini kabisa, sijui unanielewa, maisha ya kula kwa mama ntilie ndo anapompeleka mtu mzima Barnabas na kula. Lakini baada ya hapo anamchukua all the way katika mjengoni pale EFM na kumtua pale, so anakuwa amemaliza kama telescope ya pili. Lakini akimaliza telescope ya pili anapewa karatasi ya kwenda kumaliza telescope ya tatu. Lakini katika kumtafuta telescope ya tatu inaelekea anapewa jina la mtu ambaye of course ni maarufu, lakini he's not interested na watu ambao ni maarufu sasa hivi, anawatoa watu from the scratch, kuanzia chini, sijui kama unanielewa. Yes, sasa kupitia baada ya kuposti hiyo video ambayo of course nimekuelezea kidogo, alikuja akaandika hivi: telescope namba 2, kama tulivyoahidi tutaleta ladha mpya kwenye radio yetu tukizingatia sana mahitaji ya vijana. Ronald Barnabas maarufu kama Madenge ni jina maarufu miongoni mwa vijana hususan wanaotumia mitandao wa Twitter na wanaopenda kushiriki majukwaa mbalimbali ya mijadala. Telescope inanionyesha kwamba lazima ladha tunaitengeneza iguse maeneo mbalimbali. Tunatambua nafasi ya jumuiya ya Twitter na mitandao kwa ujumla katika kufanikisha sauti za vijana, na bila shaka Madenge kiungo muhimu katika mitandao hiyo na redio yetu. Karibu sana Masud Madenge kwenye tasnia ya habari, karibu sana EFM pamoja na EATV, tusongeshe #telescope. So kwa mtu mzima, I mean, Majizo kama ameishia hapo, so watu wako tayari sasa hivi, just keep it wait kwa telescope namba 3. What do you comment about that kuhusiana na hili chaguo jipya kwenye media ya EFM? Una comment kitu gani? Tuambie hapo chini kwenye comment. By the way, mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.